Asante sana. Mheshimiwa Nape Nnauye atafuatiwa na Mheshimiwa Bonnah Kamoli. Mheshimiwa Yahaya Mhata ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi pamoja na kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Mtama kwa kuniamini na kunipitisha bila kupingwa kuwa mwakilishi wao ndani ya bunge hili, na kushukuru pia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunipa dhamana hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, na kwa kuwa muda hautoshi, naomba nizungumze mambo mawili. Mpango huu mzuri sana, lakini mpango huu utafanikiwa tu ikiwa kutakuwa na fedha za kuutekeleza huu mpango, na fedha zinapatikana kutoka kwenye makusanyo ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa sana inaendelea katika nchi yetu. Ukusanyaji wa kodi ni taaluma, na ni taaluma katika historia, ni taaluma ya muda mrefu sana. Lakini changamoto tulionayo ni kwamba tumeamua kuacha kuwatumia wataaluma ambao ndio wakusanya kodi, tumeamua kutumia task forces kukusanya kodi. Task forces kwa sababu sio taaluma yao, wanachofanya wanakwenda kuua biashara. Kelele hizi zote unazozisikia ni kwa sababu tumeamua kuacha kutumia taaluma ya ukusanyaji wa kodi, tumeamua kutumia task force kukusanya kodi, na kwa sababu sio taaluma yao, wanachoangalia ni kufikia lengo walilowekewa. Sasa kinachotokea ni kwamba wanakwenda kwa mfanyabiashara, hawajali maisha yake ya kesho, hawajali kwamba wanatakiwa wakusanye kodi leo, wamwachie uwezo wa kuzalisha ili wakusanye na kesho. Sasa tunafurahia matokeo ya muda mfupi. Ni kweli tumefanya kazi nzuri ya kukusanya kodi, lakini haya matokeo tunayoyafurahia ni ya muda mfupi sana, kwa sababu idadi ya biashara zinazofungwa ni nyingi mno. Kesho hatuna ng'ombe wa kumkamua maziwa. Ushauri wangu kwa serikali, hebu punguzeni habari ya task force kukusanya kodi. Sio kazi yao, hawa wanakwenda kuua biashara. Imarisheni TRA ilianzishwa kwa kazi hiyo na watu wamesomea. Tukijiwekeza kwenye task force, kesho hatutakuwa na cha kukusanya, kwa sababu sio kazi yao. Na nimeambiwa wanakwenda mahali, baadhi ya maeneo wanakwenda tayari na drafti ya kesi za uhujumu uchumi, wanawatisha watu, watu inabidi watoe fedha, wakitoa fedha wanafunga biashara zao. Sasa mwendelezo wa hichi tunachokifanya mwisho wake utakuwa nini? Ushauri wangu serikali, ondokeni kwenye task force, rudini kwenye taaluma ya ukusanyaji wa kodi. Itatupa uhalali wa kuendelea kukusanya hiyo kodi kesho na kesho kutwa. Hoja ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya vizuri sana kwenye kuungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwenye sekta ya elimu. Tumetoa elimu bila malipo, elimu ya msingi kwa kipindi cha miaka 5. Sio kazi ndogo. Hata tulipofanya uamuzi huu tulijua ni kazi kubwa. Nampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kazi nzuri waliofanya ya kutekeleza jambo hili. Sasa ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetekeleza kwa kipindi cha miaka 5, tumefanya vizuri, lakini bila shaka umefika wakati tupitie changamoto tulizokutana nazo katika kipindi cha miaka 5, halafu tufanye marekebisho kwa baadhi ya maeneo. Na hapa nitatoa mfano. Tunatumia kigezo cha idadi ya wanafunzi kupeleka fedha. Kigezo hichi ninadhani kimepitwa na wakati. Tuende tutanue, kwa sababu mtu mwenye watoto 10 na mwenye watoto 200 baadhi ya mahitaji yanafanana. Ukimpelekea fedha ile ile unamuua huyu mwenye watoto wachache. Kwa mimi nadhani serikali tupitie upya, tuangalie hivi vigezo tunavyovitumia vya kupeleka fedha kusaidia elimu bure. Jambo hili jema, tupitie upya, tuliboreshe, tulifanye vizuri, ili fedha tuongeze vigezo vya kupeleka fedha. Fedha za utawala zizingatie mahitaji ya kiutawala. Fedha za kuangalia mwenendo wa watoto, performance yao, Zifuate hivyo vigezo vingine, lakini tuongeze idadi ya vigezo. Nadhani hili jambo litatusaidia tuende mahali pazuri zaidi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kushukuru kwa nafasi ulionipa.
Asante sana. Mheshimiwa Bonnah Kamoli atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Mhata. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Segerea kwa kunirudisha kwa awamu ya pili, lakini shukrani za pekee ziwaendee wajumbe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchangia katika mpango wa miaka 5 ambao Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameweza kuwasilisha hapa. Nilipenda nichangie, niweke mawazo yangu katika huu mpango, nipendekeze kwamba kuwepo na mpango katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye swala la miundombinu. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam unaingiza mapato makubwa katika taifa, unachangia mapato makubwa na ni mkoa wa kibiashara, lakini pia ndio mkoa ambao una manispaa 6 katika mikoa yote ya Tanzania. Sasa mapendekezo yangu yalikuwa ni kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam miundombinu iliyopo sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mvua ikinyesha kwa nusu saa Dar es Salaam nzima inasimama. Na katika kusimama huko mapato mengi yanapotea, kwa sababu watu wanapokuwa wafanyi kazi wanasubiri mvua iishe au kuna mafuriko ambayo yametokea, hakuna mama ntilie ambaye anapata wateja, hakuna bodaboda ambaye anatembea, lakini pia kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanasimama kutokana na miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mapendekezo yangu nilikuwa napendekeza katika huu mpango wa miaka 5 serikali ije na mpango wa kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unatengenezewa miundombinu ambayo itakuwa ya permanent. Kwa sababu kwa sasa hivi kila mvua inaponyesha mkoa wa Dar es Salaam lazima tuchukue siku 3, siku 4 tunahangaika na mafuriko. Na ukiangalia katika bajeti yetu hii ya mwaka, mfano bajeti ya TARURA, TARURA kwa manispaa ya Ilala wanapata bilioni 5. Bilioni 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatengeneza barabara moja. Na ukiangalia wilaya ya Ilala kilomita 1200 bado hazijawekewa lami. Kwa hiyo tukifata hii bajeti ambayo ni ya mwaka kwa mwaka katika mkoa wa Dar es Salaam, hatuwezi kufikia malengo ambayo tunataka kuyafikia. TARURA wakipewa bilioni 5 wanatengeneza barabara moja. Mfano sasa hivi kuna barabara moja ambayo inatengenezwa, barabara ya Vingunguti Barakuda, ambayo ina kilomita 7.6, inatengenezwa kwa shilingi bilioni 7.8. Na kama TARURA wanapata bilioni 5 kwa mwaka kwa majimbo matatu, nikimaanisha jimbo la Ilala, Segerea pamoja na Ukonga, ina maana haya majimbo mengine yote mawili yatakuwa yamekaa hayafanyi kitu chochote na wala hawana pesa za ukarabati. Na ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam, pembezoni za kata ambazo ziko pembezoni mwa mji, water table yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko juu sana. Kwa hiyo barabara yoyote ambayo inatakiwa kutengenezwa na iweze kudumu, basi hiyo barabara inatakiwa iwe imepangiwa pesa nyingi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba serikali iangalie ni jinsi gani italeta mpango ambao unaweza ukaenda ukafanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam.